Kwa majina naitwa Bwana Ezekiel Mahuna, ni mkurugenzi wa hili shirika naitwa Feed and Fingerlings Company Limited. Tuko hapa Arusha na tunazalisha mbegu za samaki, tunazalisha vyakula vya samaki, tunafuga samaki, tunafundisha masuala mbalimbali yanayohusu samaki, tunaunganisha watu mbalimbali hasa wakulima wa samaki. Na tumepata ujio wa wageni leo kutoka Ujerumani, takriban wageni 40. Kikubwa wale nao ni wakulima kule Ujerumani na ni wafugaji pia, wengine nguruwe, wengine nini. Lakini wamepata hamasa pia ya kutembelea sisi ambao tunafuga samaki na kuzalisha mbegu za samaki. Nia yao kubwa ni kujifunza juu ya ufugaji wa samaki na wajue kwamba kwenye samaki kuna nini, wanaweza kufanyaje kama biashara, kama ni chakula, kama ni nini. Kwa kimsingi ni kwamba wamekuja kujifunza hapa kwetu kuona kitu gani cha kufanya au tunafanya nini ili na wao wakafanye nini. Kwa ninauchukulia ugeni huu kama fursa ya kibiashara kwa sababu ninaonekana huko duniani kama kuna kitu na mimi nakifanya hapa. Na pengine malengo yanaweza kutimizwa kwa sababu ikiwa wageni wanaweza kukiona kitu hiki ambacho tunakifanya na kina umuhimu, basi naamini hata Watanzania nao watakitilia kukiona kwamba kuna haja ya kujifunza na kuona wafanye nini katika huu mradi. Hapa tuna samaki aina ya tilapia na catfish au kwa lugha yetu ni kambale na sato. Issue kubwa tu ni kwamba kwanza tunafurahi kwa sababu hatua tuliyofikia kuwa na kiwanda ni kubwa. Tuna uwezo wa kuongeza na kuendelea zaidi kwa sababu hatununui chakula wala hatununui mbegu. Tunaweza kuzalisha wenyewe na tukazalisha mbegu, tukazalisha chakula. Kwa hiyo tunategemea kuendelea zaidi, kuwa na shamba kubwa zaidi ya hili. Tegemea, lakini mashine tulizonazo kwa saa tunaweza tukatengeneza kilo 200 mpaka 300 kwa saa moja. Kwa siku tunaweza kutengeneza mpaka tani 10 za vyakula. Inategemea sasa na demand ambayo tutaipata kutoka kwa wateja wetu. Na mbegu hali kadhalika tuna uwezo wa maabara yetu inaweza kuzalisha mbegu milioni 1 kwa mwezi. Kwa hiyo inategemea na uhitaji tu wa wateja wetu, lakini uhakika wa mbegu upo, uhakika wa vyakula upo. Shabaha yetu ni kubwa sana na ni pana kubwa, na kwa kupitia shirika hili la Feed and Fingerlings tumeweza kuanzisha shirika lingine linaloitwa Tanzania Fish Concern and Safe Keeping. Hili shirika linaangalia sana sana wafugaji wa samaki hasa vijana ambao wameengage kwenye hii biashara au wanaotegemea kuingia kwenye hii biashara. Tunataka kuhakikisha kwamba tunakwenda kwa pamoja, tuna mwamvuli wa pamoja au kaa pamoja kuanzia kwenye ufugaji wenyewe, uendelezaji, mabwawa na ushauri mbalimbali na hata kufikia soko, kwa sababu mwisho wa siku tunataka kuuza samaki. Kwa tuna mpango wa kuwasaidia vijana hasa kupitia shirika hili ambalo tunaita Taficosa waweze kupata huduma zote, vyakula wapate, ushauri wapate, lakini sana sana waweze kufikia masoko ya samaki.
Nawashukuru sana Taficosa na timu yao kwa ujumla kwa sababu wamekuwa mstari wa mbele sana kusapoti AgriConnect Tanzania, wakiwa kama ni wataalam wa mambo ya samaki, ni wafugaji wa samaki na wana uzoefu. Kwa hiyo sisi tunavyojenga uzoefu kwa vijana kuweza kujenga ubunifu wa vitu mbalimbali kwa vijana wale ambao wana kuelekea kupenda kufanya project za kuhusiana na samaki. Sisi AgriConnect Tanzania tunamshukuru Mungu sana kwamba Taficosa wapo na wameendelea kutushirikiana na sisi kutusaidia kwenye elimu vitendo kuhusu upande wa samaki. Ni kusaidia vijana kuleta fursa, kumsaidia vijana kufungua macho, kuona fursa inayomzunguka. Tumejifunza mambo mengi, lakini kikubwa tulikuwa pia na wageni ambao wamepata kupata habari zetu kwamba tunafanya nini, wamepata kujua ushirikiano wa AgriConnect Tanzania pamoja na Taficosa hapa. Kwa hiyo tunafurahi kwamba kile tunachokifanya kitaenda hata dunia nyingine.
Fish farming? Yes. Oh, we learn a lot there. We learn a lot there. I think the fish industry has a great potential. It's good for nutrition. It's good if we can increase our food with more fish. And I think if you find places like we have visited today, they have enough water and you have the right mindset and knowledge, we can produce a lot more in a sound way in terms of fish. Yeah. Well, we already have some fish production. We focus more on salmon and other fish types. I've seen here the catfish, which is also popular in Germany. We don't have tilapia, which I have seen here. We import usually the tilapia. I think this is a wonderful project, and I know it's supported by a lot of people. And especially you see those Germans here, we spoke about that project. They all seem to be in favor and they seem it's the right idea. They like to support it, and it could be a very good link Not connecting only agriculture within Tanzania, but connecting Germany to Tanzania with that AgriConnect.
I'm a farmer in Germany and also a tour operator. I'm organizing many, many farm tours each year. And I'm traveling around the world with all my groups. And this is my job basically. And therefore I'm here with a group of German farmers from the middle of Germany. And we have set up a special tour to include touristic areas, safaris, cultures, and of course farm parts. In Germany we are eating everything, but we don't know how we produce these products. And if we have the chance to see a coffee plantation, what we have seen now, this is what we want to see. We want to see how do they produce this special food, coffee, tea, and wineries, and fish. Okay, we have fishes in Germany, of course. But here is a thing, they produce it differently. This is a country which is at the moment in changing. There are some parts we have to invest a lot of money. But if I know citizens in Germany which are interested to invest somewhere, I let them know. And this is what I have seen, because now I see it is really possible to invest and it is not a risk. If they are belong of this kind of company like AgriConnecting, which is in charge of Peter and Agni, they will not lose any money, and everybody gets benefits out of this business.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.